Mpendwa wa Sabina Online, leo ninapenda kuwaletea mada nyingine tena kama ilivyo kawaida. Leo tunaangalia ugonjwa wa tambazi. Tambazi ni nini? Tambazi ni maradhi yanayosababisha uvimbe kwenye mwili unaonekana hasa mkononi, mguuni, tumboni, lakini inaweza kutokea pia ndani ya mwili. Inapatikana wakati majimaji yanayotoka mwilini, yanayotoka kwenye mishipa midogo ya mwilini na kukusanyika katika tishu, yaani seli za mwili. Lakini leo sasa tuangalie tambazi ya mapafu. Kwa kitaalamu wanaita pulmonary edema, yani kwa Kiingereza, lakini kwa Kijerumani basi wanaita Lungeödem. What is that? Huu ni mkusanyiko wa maji majimaji kwenye mapafu. Hali hii ni hatari kwa sababu alveoli za mapafu zinapunguza uzalishaji wa oxygen ambayo ni muhimu sana kwenye mwili wa binadamu. Kama tunavyojua kazi za mapafu ni kusafisha carbon dioxide, ku-exchange kama pale ndo kwenye mapafu, kwenye alveoli ni hewa zinabadilishwa oxygen kwenda carbon dioxide kwenda oxygen, kwamba hewa chafu inasafishwa, kusafishwa kwa hewa chafu. Kwa hiyo kama mapafu ya alveoli zina matatizo, manake uzalishaji wa oxygen ni mdogo sana, na kama uzalishaji wa oxygen ni mdogo sana, kwa hiyo ni hatari sana ya kupata matatizo makubwa. Sasa tuangalie kabisa visababishi. Visababishi gani vinavyopelekea kupatwa mapafu kujaa maji? Tatizo la kwanza kubwa kabisa ni matatizo ya moyo. Upande wa kushoto wa moyo ambao unashindwa kufanya kazi vizuri kama kawaida yake. Hawezi kupump. Moyo kazi yake kupump damu, lakini kama damu haipampiwi vizuri, kwa hiyo inasababisha upande mmoja, kwa sababu damu inapotoka kwenye moyo inaenda kwenye lungs, yani inaenda kwenye mapafu, afu kutoka kwenye mapafu itarudi tena kwenye moyo ili iende tena kwenye mwili. Mwili kule utaenda tena hivyo hivyo, yani circulation, mzunguko mzima wa damu. Kwa hiyo kama upande wa kushoto haufanyi kazi vizuri, kwa hiyo inasababisha kitu kinachoitwa hydrostatic, manake mgandamizo wa maji kwenye mapafu unakuwa ni mzito, yani ile pressure ya maji kwenye mapafu inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo vishipa vya damu vidogo vidogo alveoli ambazo zinapatikana kwenye hizi capillary ambazo zinapatikana kwenye alveoli, ambazo hizi alveoli zipo ndio mapafu yenye tishu zake kujaa kwa maji. Inapojaa maji inasababisha mgandamizo mkubwa kwenye mapafu. Kwa hiyo pale oxygen inakuwa haifanyi kazi vizuri. Tatizo pia la pili, naangalia pia tatizo pia la figo, kwa sababu figo pia ni hivyo hivyo pia. Na tatizo lingine la tatu, kuwa na allergy. Kwamba kuna watu wanakuwa na matatizo ya allergy, kwa hiyo inaweza kusababisha hiyo kwa haraka. Tatizo lingine inaweza kuwa kuvuta hewa ya sumu, kwa mfano sehemu nyingi za viwandani au popote ambapo kuna hali fulani ya hewa chafu, hewa ya sumu. Kwa hiyo hii pia inasababisha pia kupatwa na hii lungs au mapafu kujaa kwa maji. Lakini tunaangalia pia tatizo lingine au sababu nyingine pia, ukosefu wa ulaji wa Chakula bora, yani vitamini sasa kwamba katika damu au katika mwili wa binadamu kunahitajika vitamin ambayo hizi protein, ambayo protein kazi yake kwamba inaenda kusaidia kubalance, kwamba kudigest kwenye mwili. Kama unavyoona watoto wanapokuwa na marasmus au yani kwashiorkor utakuta matumbo yanajaa, miguu inajaa, kwamba vitamin nini, protein ina virutubisho ambayo inasaidia katika kubalance kwamba kwenye damu kwamba ina faida yake hii hydrostatic. Kumbe basi hii hapa Lungeödem unaweza ukapata ikawa kwa haraka sana, maanake inaitwa acute, au inaweza kuwa chronic. Inaweza ikawa kwa haraka, yani ghafla tu ukapata matatizo haya, au inaweza ikawa taratibu taratibu kadri siku zinavyokwenda, inaweza ikakaa hata wiki, mwaka, kila mwaka inakuja na kuondoka, lakini basi kumbe unajui kama una tatizo hili. Lakini dalili zake ni zipi sasa? Unakohoa, unakuwa na woga, yani woga wa sio wa kawaida, ni kama woga ule wa kufa. Unapumua pia, unapumua kwa haraka, tachycardia, unakuwa unakosa hewa, hadi hali ya kutoka na mapovu meupe mdomoni. Unapumua kwa sauti, utakuta ukipumua kama filimbi. Kwa hiyo unapumua kwa shida, unatoa sauti kama ukiona dalili hizo, mara moja hospitali, usisubiri. Sometimes wanasema labda ndio ni mafua labda au nini, lakini hizi dalili zote zinakuonyesha kwamba hii ni acute mapafu kujaa kwa maji. Sasa tunaweza ku diagnostic kwa kutumia kwanza kuangalia hizi dalili zote, kama anaoga, anakohoa, tunaona anapumua kwa haraka, unaona kabisa anakosa hiyo. Kwa hiyo hizi zote dalili zote ambazo zimebeba ugonjwa wa mapafu kujaa kwa maji, tambazi ya mapafu. Kwa hiyo kuna stethoscope, utapima kwa mgongoni. Kwa hiyo utakuwa utasikiliza kama kadiri anavyopumua kuna mikwaruzo. Kama kuna mikwaruzo, basi huyu sasa anakuwa ni huo ugonjwa ni wenyewe. Lakini ukiona tu anapumua kwa kawaida, basi unajua okay, basi sio tambazi ya mapafu, basi ni ugonjwa labda ugonjwa mwingine. Lakini pia atapimwa pia na kipimo kimoja kinaitwa Röntgen. Na baada ya hapo sasa ataanza sasa matibabu. Matibabu ya kwanza kabisa ataongezewa oxygen, maanake kuna vidude vya kutumia puani au unaweza ukatembea nayo ya kuongezea oxygen, au kupata kama ni kulazwa atalazwa, lakini wakati huo oxygen itahitajika haraka haraka sana. Lakini pia atapewa dawa kwa ajili ya kutuliza ile maumivu, kutuliza kukohoa, dawa za kutuliza, diazepam au atapewa morphine. Lakini huyu mgonjwa pia ataangaliwa, atatibiwa vile vitu vinavyosababisha visababishi. Kwa mfano kama atapima moyo, je, unafanya kazi vizuri? Kwa hiyo atapima ili kuangalia ufanisi wa moyo, vipimo vyote. Je, visababishi kama ana alegi, atapewa dawa za alegi ili kuondoa hiyo alegi. Kwa hiyo atapimwa visababishi, atapimwa kila kitu. Lakini wakati huo huo usisahau kula chakula bora, kula samaki, mayai, vyakula vyote vya protini, vyakula vyote vya vitamini, vyakula vyote vinavyohitajika mwilini kwa kuwa na afya bora. Asanteni sana kwa kunisikiliza wapendwa wangu. Usisahau sana kusubscribe, kushare na kucomment. Asante sana. Mpaka siku nyingine, mpaka muda mwingine. Utaniambia, utaweza kupendekeza mada gani ambayo unataka labda iwe nitolee. Basi asanteni sana, nawashukuru. Bye. Mpendwa wa Sabina Online, leo nina